Kwa mara mbili mfululizo, mbunge wa Tiaty Asman Kamama ameponea chupuchupu jaribio la kumfurusha kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa, kila mara akidaiwa kuutumia wadhifa wake kuvuruga mikakati ya kuwaandama wavamizi na wezi wa mifugo walio na mazoea ya kuzua rabsha na mauaji kaunti ya Baringo. Lakini sasa mbio zake za sakafuni zimeonekana kuishia ukingoni. Kuna mikakati ya kumuondoa kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya usalama, bunge la kitaifa likirejelea vikao vyake juma lijalo.
Very soon, we will present a more reshuffled membership of some of our committees. And this is brought about by we want to change the chair of the National Security Committee, Honorable Kamama.
Duru zikiarifu kuwa Kamama atahamishiwa katika kamati ya Kawi na kuchukua nafasi ya mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau anayepigiwa upatu kuiongoza kamati ya usalama. Duale akithibitisha kuwa orodha ya wanachama wa kamati za bunge itapigwa msasa juma lijalo.
And we will bring another chair to come and chair National Security to remove that element of perception. So we will ask him to chair another very, very important committee and leave that of security to another able chair who might not come from the conflict area.
Kamama mara si moja akidaiwa kutumia mamlaka yake kupata taarifa za ndani kuhusu operesheni za serikali za kuwafurusha majambazi wanaopanga na kutekeleza mashambulizi na wizi wa mifugo na kuwawezesha kuukwepa mjeledi wa serikali, madai anayokanusha.
They're just making wild allegations which are baseless, not based on facts, not based on law, not based on the Constitution.
Kamama akijipata taabani juzi baada ya aliyekuwa mpinzani wake mkuu katika kinyang'anyiro cha ubunge Simon Pepe Kitambaa kumiminiwa risasi na kuuawa peupe, wakosoaji wa Kamama wakimnyooshea kidole cha lawama.
I'm open. Anybody want to investigate me? Nobody is above the law.
Kamama ni mmoja wa wabunge walio na uzoefu mkubwa bungeni na anahudumu kwa muhula wa tatu. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.